Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hichi kishali siku zote nakitamani, lakini leo nimekipata nikitumie. Ni kashda hii ya Alhabib Said Ali Badawi. Kwa hiyo insha Allahu taala itakuwa nazungumza kwa ulimi wa Alhabib Said Ali. Nikisema mazuri chukueni yatoka kwa Alhabib, ikiwa mabaya ya kwangu mwenyewe niachieni. Imam Ali bin Abi Talib ana mazungumzo yake ama maneno yake ni mazuri, na daima maneno yake ni mazuri. Anasema, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha siwa alladhi kana qabla almauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Maneno haya Alhabib Al-Imam Ali alimwambia bwana mmoja alokuwa amenunua nyumba na anataka kupimiwa ile nyumba ajue mipaka yake, asingiliane na mipaka ya majirani zake. Imam Ali alipompimia, alivyoandika, atakuandikiwa mkataba ama waraka, kartasi ile ya kununua nyumba, akamwandikia kwamba ishtara mayitun min mayitin daran. Kwanza maiti amenunua kwa maiti nyumba. Akaanza kuieleza mpaka wake wa kwanza umekomea kwenye kabri, mpaka wa pili umekomea kwenye hisabu, mpaka wa tatu umekomea kwenye sirati, mpaka wa nne imma ila nari wa imma ila aljanna. Huyu bwana akatanabahi kwamba hauna faida mimi kuwa na kitu ulimwenguni. Akamwambia Imam Ali, na kushuhudiza kwa Mwenyezi Mungu, hii nyumba nimeitoa ni ya abnau sabil, ni ya wapita njia. Imam Ali ndo akamwimbia kasida hii, an-nafsu tabki ala dunya waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha. Hapana nyumba kwa mtu yoyote ambayo atakao kuikaa ila allati kana qabla almauti baniha, isipokuwa nyumba atakayokuikaa mwanadamu ni ile aliyoijenga kabla ya kufa. Fa in banaha bikhairin, ikiwa nyumba ile imeijenga kwa kheri, taba maskanuha, wallahi nyumba yake itakuwa nzuri kama ya Sheikh Ismail, inshallah itakuwa ni kama ile tulioambiwa ni qasarun qasab la dhiqa fihi wala nasab, kwa sababu nyumba yake ya kukaa ameijenga kwa kheri. Naam, na sote tunashuhudia na wengine ambao hawapo hapa wanashuhudia ya kwamba Sheikh Ismail kaijenga nyumba yake kwa kheri. Lakini wa imbanaha bishari, ikiwa mtu yoyote katika sisi ataijenga nyumba yake kwa mabaya, kwa kuwatakia watu mabaya, kwa kujifanyia yeye mabaya, basi ajue khaba baniha, atakupita patupu, atapata hasara huyu mjenzi wa nyumba ile, kwa sababu hatopata nyumba peponi wala hatopata nyumba akhira. Maashira alhadhirin, nieleze nubdha katika tarikhi ya Sheikh Ismail. Sheikh Ismail hatuwezi kumweleza kwa muda wa saa wala wa siku wala wa mwezi, kwa sababu aloyafanya ni mengi. Tosha nikwambie ni jambo, kuna vijana wengi leo wamekuwa ni watu katika watu na hawakutegemea kuwa watu ila kwa kuchukuliwa na kukamatwa na Sheikh Ismail, na hili linashuhudiwa. Walikuwa vijana wakirandaranda mitaani, walikuwa wapo wapo tu hawajielewi, akaanza kumshika mmoja baada ya mwingine mkono na huku kumchukua. Ilikuwa nyumba yake si nyumba ya kukaa yeye, bali ni nyumba ya watu wote, ya Waislamu wote. Sheikh Ismail alizaliwa katika mwaka wa 1966 au 67, 47, 47. Angelikuwa mdogo pengine mmekaribiana naye.
47, japo kuna tarehe ilielezwa ni 45, hii kidogo ina mushkeli. 47 ndo tarehe ya kuzawa kwake ndani ya mji huu wa Dar es Salaam, na akapitia sehemu nyingi, na kama alivyoeleza mwenyewe na mmenukuu kutoka kwake ya kwamba amewahi kwenda madarasa akiwa mdogo sana, lakini akizisikia zile sauti za Qur'an. Na kweli mashaba ala shay'in, mwenye kukulia na kwenye jambo basi huzeeka nalo. Tutizame Sheikh Ismail namna alivyozeeka na Qur'an. Akadumu katika hali hiyo, ikawa yupo baina ya Kariakoo na Msasani kiufupi, lakini akenda mpaka akaja akaingia kwenye mikono ya Al-Habib Said Hussein Badawi. Nyuma yake, kabla ya kuingia kwenye mikono ya Al-Habib, alipitia kwa Sheikh Hassan babake Sheikh Yahya Hussein kwenye madrasa iliyokuwa iko Livingstone, akawahi kusoma pale, lakini anasema mwenyewe ya kwamba kwa Said Hussein mamake alimkabidhisha kabisa. Mamake alitoka akaja akamwambia Said Hussein, nimekupa huyu ni wako. Takbir! Aliyepewa alimchukua akamfanya mwanawe, na huyu mwana alopewa alijua kwamba huyu ndiye babangu, kwa sababu katika mambo alopitia Sheikh Ismail hakupata miskini malezi ya baba. Babake alimwacha akiwa mdogo sana, na jina lake tuliambiwa mwanzo alikuwa alipewa jina la Khamis kupitia babu yake, kwa sababu babake ni Muhammad bin Khamis. Lakini baada ya huyu baba kupotea, jina likageuka likaenda kwa upande wa mama, ndo likaja Ismail, ikawa yeye ni jina la Mtume na babake ni jina la Mtume, yeye ni Ismail na babake ni Muhammad. Sheikh Ismail akapata malezi ya Al-Habib Said Hussein kwa muda mrefu, na akamchukua Said Hussein ni babake, na mahaba alokuwa akimpenda Said Hussein, Said Hussein akimpenda Sheikh Ismail na Sheikh Ismail akimpenda Said Hussein, wakawa wanapendana. Huyu mmoja mzee hawezi kumkosa kijana na kijana hawezi kumkosa mzee. Wakadumu katika hali hiyo mpaka akaja na Said Ahmad, Ahmad mwenye baba, wakaendelea pamoja. Akawa mkubwa Sheikh Ismail, anavyosema mwenyewe kwamba kusoma haswa mimi ni kwa Said Hussein. Kasoma mpaka akahitimu na akawa akiwasomesha wenziwe na pale madrasa akiongoza, na akainukia na makarimul akhlaqi ya hali ya juu. Kwanza alikuwa ana qalbun salim, alikuwa ana moyo ambao kwamba moyo wa ajabu sana, hakereki, haoneshi kukereka wakati akikerwa. Leo ni wangapi tupo tayari kudhihirisha hasira zetu, tupo tayari kuonesha ghadhabu zetu, tupo tayari kumchafua yoyote ili mradi hasira yangu. Hatupo tayari kunyamaza, hatupo tayari kusubiri, hatupo tayari kuonesha unyenyekevu. Lakini Sheikh Ismail alikuwa yupo tayari yoyote kumnyamazia na kuonesha, na naam, na mpaka amekufa yupo hivyo. Akalelewa, akawa mkubwa, akafanya kufanya, akapitia mengi, lakini kikubwa alichokuwa nacho ni qalbun salim, na vile vile mahaba alokuwa nayo na taa alokuwa nayo, kuwapenda mashekhe zake na kuwatii mashekhe zake, na Mungu akamruzuku makarimul akhlaq. Na ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kama Mwenyezi Mungu kukuruzuku makarimul akhlaq. Tuombeni sana tuwe na makarimul akhlaq. Sheikh Ismail Mungu akamjalia kuhama mji huu katika mwaka wa 77, akahama, akahamia Sharjah al-Imarat, akaishi kule. Lakini mahaba yake na taa yake kwa mashekhe zake haikuwa kuhama kwake ndiyo kukata mawasiliano, bali jambo la kwanza alilolifanya ni kama jambo walofanya maansar kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, halumma ilaina ila aladadi waludda walmanaa. Sheikh Ismail alifungua nyumba yake, si yeye tu, na wala haiwezekani kwa yeye, ni yeye na marehemu Mama Roshan, marehemu mkewe, wakaifungua nyumba yao wakiwaambia kina mwenye baba, Haya na Said Hussein, nyumba yenu kuanzia leo mji huu ni hii. Jamani, tunajua Dubai, wanaokwenda Dubai, ukimpigia mtu simu kumwambia nipo Dubai, aweza kuambia mimi sipo, nipo safari, kumbe ipo ndani ya mji, anakimbia ugeni. Sheikh Ismail alifungua na akawaambia musifikie kokote, tupo nyumbani hii, hatupo nyumbani hii. Na naam, wa mara nyingi sana kina Said Hussein na Al-Habib Said Ahmad mwenye baba wamekwenda ndani ya mji ule, na Sheikh Ismail hayupo yeye, hayupo mkewe, lakini wanafanya jitihada kupiga simu kuandelea, nyumba inaandaliwa, inasafishwa, na wao wanakabidhiwa funguo. Ukarimu alokuwa nao wa hali ya juu sana, hakujali ikawa nyumba ile ni ya mwenye baba, nyumba ile ni ya Said Hussein, nyumba ile ya Ustadh Muhammad Albidhi, nyumba ile ni ya wageni, ni dhuyufullah. Hali ikawa ni kama hiyo. Hakutosheka. Mwaka wa 82 Sheikh Ismail akaeka maulidi ndani ya nyumba yake kuonesha misimamo yake na mahaba yake na namna anavyopenda kumtangaza Mtume, si Dar es Salaam tu, mpaka ndani ya Sharjah akaeka maulid, maulid ya Sumtu Durar yakawa yanasomwa katika Alhamisi ya mwisho. Na haya hakutosha, hakufanya kwa kichwa chake, kwa kupata ijaza kwa mashekhe zake, na hii ni tawadhu ya mashekhe zake. Sheikh Ismail akaeka maulid haya yakafana sana mpaka ndani ya Dubai. Maulidi haya yakawa yameitiwa ndani ya magazeti. Waliowahi kuyaona magazeti hayo wanayo taarifa hiyo. Sheikh Ismail akenda na maulidi hayo miaka kwa miaka mpaka mbeleni huko yakageuzwa, ikawa siku nyingine anapata nafasi kwenda kuhudhuria maulidi, maulidi yakabadilishwa yakaekwa Alhamisi ya kwanza. Lakini vile vile Sheikh Ismail katika mambo ambayo kwamba ilikuwa mwenyewe akipenda kujifakhiri nayo na kuona raha ni kusema yeye ni mwana wa riadha. Hili analipenda yeye, lakini na riadha inampenda Sheikh Ismail. Ndipo leo riadha kama taasisi ya riadha kwa kupitia sahibul maqam Said Ahmad Ahmad Badawi hawakuweza kustahimili kwa hali hizi zilivyo na afya zao, wametuma ujumbe rasmi. Husni wanayo, msiba amefanya kule, khitma amezisoma, lakini na ujumbe mzito mrefu. Wala si wewe kupendwa, raha ni kupendana. Tujaribuni tukiwa makwetu tupendane tena, na tuwekeni mstari katika kule kupendana. Chochote unachokifanya kumfanyia mwenzio, fanya kwa ajili ya mahaba, na yeye anachokufanyia wewe afanye kwa ajili ya mahaba, usifanye kwa ajili nitalaumiwa. Hapana tamu. Unachofanya mfanyie mwenzio na kufanyia hivi mke wangu kwa sababu nakupenda, na kufanyia hivi mfanyikazi wangu kwa sababu nakupenda, na kufanyia hivi dokta wangu kwa sababu nakupenda, na kufanyia hivi fulani wangu kwa sababu nakupenda. Lakini ukifanya kwa ajili ya kuogopa lawama, hapana tamu. Mbona unarudi mapema kwako? Mtu akikuuliza, ah, narudi bwana, nikichelewa mke wangu, we lawama zake hizo, hapana tamu. Lakini narudi mapema kwa sababu nampenda mke wangu, ndio tamu. Sasa Sheikh Ismail aliwapenda masharifu na masharifu wakampenda. Masharifu walikuwa wana majumba tele ndani ya mji huu, wakaona hapana, nyumba zote wakaziweka nyuma ya mgongo, wakamtanguliza Sheikh Ismail. Na naam, Sheikh Ismail akawachukua mabwana wale, kila la fakhri na kila la pumbao akiwaekea. Alikuwa ana shamba upande wa Gongo la Mboto, Sheikh Ismail akiwatayarishia masharifu. Tena si masharifu tu, ikawa ni ule msemo mgeni aje na mwenye mji anufaike. Ikawa wanaalikwa na mashekhe, wa min dhimnihim Alhabib Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili, akialikwa na Sheikh Nuruddin akienda kitekeleza. Sheikh Ismail hakutosheka na hapo, akawa na shamba Anisa iliyoko Kigamboni Kisarawe tu, pia akawa amewekea jambo. Sheikh Ismail hakutosheka, akaeka kaida katika Mfungo saba wanapokuja mabwana kwenye maulidi ya Mzee Sururu Kigamboni, maulidi ni Jumamosi, basi Jumapili kuna chakula maalumu, na mimi nimehudhuria. Siwaambii namna kile chakula kinavyokuwa tamu. Mwenyezi Mungu ajalie ya Rabbi chakula hichi kisiondoke, kidumishwe, kwa sababu ni unsi. Ilikuwa akiweka firqa ikifanya mambo, akiweka mazuri haya, akiweka mazuri haya, watu wakipata faida. Sheikh Ismail ukila katika upande wa ufani ni fanani alokamilika. Mara nyingi sana akiniambia mimi, we ni fanani lakini usojijua. Kwa nini shekhe? Wewe fanani lakini hujijui kwa sababu hutakujiendeleza. Lakini yeye alikuwa ni fanani na kila kitu chake akikihakimisha. Sheikh Ismail akaweza kuongoza idara mbalimbali na sehemu nyingi na vikundi vingi, lakini hakutosheka ndani ya nchi yake mpaka nje. Alikuwa aliweka kaida Mambrui siku za ziara, akipeleka fundi wa kufunga maspika haya maalumu, ili spika ziwe nzuri, ili mataa yawe mazuri, ili ile sehemu iwe haina tatizo. Na Ustadh Muhammad hili akalipokea na akamwombea Mungu sana. Sheikh Ismail ni mchango wa kila sehemu. Sheikh Ismail kila penye jambo la kheri ilikuwa utamuona yeye ni chumvi sehemu ile, humkosi. Amefanya mengi, ameamiliana na wengi, na walillahi alhamdu, kila aloamiliana naye alikuwa hakukosana naye, waliamiliana mpaka wakamaliza muamala wao kwa uzuri. Lakini vile vile Sheikh Ismaili lao ingelikuwa masala ya tarika zinagongana, tarika zina vita ndani yake, basi ingelikuwa tarika ya Ali Baalawi na tarika ya Shadhilia tungegombana kumgombania Sheikh Ismaili, kwa sababu ukisema Sheikh Ismaili ni Shadhilia, naam ni Shadhilia, na ukisema ni Ali Baalawi ni Alawia, kwa sababu yeye amepata ushadhilia bibi yake Bibi Fatima binti Abdurabbi, huyu alikuwa ni bibi yake mzaa mamake Bi Halima. Huyu alikuwa ni khalifa wa kwanza wa Shadhilia katika huu mji. Sawa shekhe? Ahsante. Ndani ya mji huu. Kwa hiyo yeye upande wa Shadhilia yumo kabisa, na ndio maana kwenye wasia wake akasema mambo yake afanyiwe hapa Shadhilia. Lakini na upande wa Alawia ilikuwa ni mujahidi mkubwa, na akitoa gharama kubwa na akiandaa hili na hili kupeleka tarika ya Ali Baalawi. Aliwahi kutaka kumleta Ustadhi Shabihi aje hapa afundishe, kwa sababu ya kupeleka tarika, akaleta. Baada ya kumaliza muda wake akamleta Said Saleh Al-Ahdal. Aliwahi kumleta Shaabani, ndio Ustadh Shaabani wa kutoka Uganda, lakini alisoma Ghana. Aliwahi kumleta hapa, aliwahi kufanya mambo mengi na mpaka akatuletea Ustadh Bahasan, na huyu hapa tunamshuhudia sasa. Amemleta kwa sababu ya kupeleka tarika mbele, kufanisha tarika. Alimchukua Ustadh Khaladi pale kwake Mkunguni alipokuwa akikaa, upande mzima wa nyumba yeye akajibana, lakini kwa pale kwenye nyumba yake pasomeshwe Qur'ani na pafundishwe vijana tarika. Haya yote ya Rabbi, ikiwa aliyafanya kutaka radhi zako, basi ya Rabbi mwelee radhi, ya Rabbi msameh dhambi zake, ya Rabbi mnyanyue daraja zake, ya Rabbi wewe ndio ulioahidi kwamba mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Basi ya Rabbi mweke na hawa kwa sababu wewe umeahidi na yeye ametekeleza. Ya Rabbi wape subra wanawe. Ameacha watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na ameacha wajukuu saba, na saba wa kike na mmoja wa kiume. Ya Rabbi huyu mmoja wa kiume iwe ni kama ile haba idha baraka almaula talga hubub, Iwe ni haba, yeye ni mmoja, lakini umbarikie ya Rabbi, arudishe kizazi cha Sheikh Ismaili kivie, kibariki, kiongezeke ya Rabbi. Ya Rabbi wakirimu watu wake, ya Rabbi wape subra familia yake, ya Rabbi yeye mwenyewe mtengezee kila alokuwa ameliazimia kulifanya, ya Rabbi likamilike. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mimi nasema kama msemaji wa kwanza alivyosema, ilikuwa haki kuzungumza ni Said Muhammad Badawi kaka yangu, si yeye ni Said Umar Bismeti ambao ni ammi yangu, lakini wote wameridhika nisimame mie na Said Muhammad. Hali yake ya kiafya ameniomba mie, lakini si hodari, ila nimeziba mianya tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala si wewe kupendwa, raha ni kupendana. Tujaribuni tukiwa makwetu tupendane tena, na tuwekeni mstari katika kule kupendana. Chochote unachokifanya kumfanyia mwenzio, fanya kwa ajili ya mahaba, na yeye anachokufanyia wewe afanye kwa ajili ya mahaba. Usifanye kwa ajili nitalaumiwa. Hapana tamu. Unachofanya mfanyie mwenzio na kufanyia hivi mke wangu kwa sababu nakupenda, na kufanyia hivi mfanyikazi wangu kwa sababu nakupenda, na kufanyia hivi dokta wangu kwa sababu nakupenda, na kufanyia hivi fulani wangu kwa sababu nakupenda. Lakini ukifanya kwa ajili ya kuogopa lawama, hapana tamu. Mbona unarudi mapema kwako? Mtu akikuuliza, ah, narudi bwana, nikichelewa mke wangu, we lawama zake hizo, hapana tamu. Lakini narudi mapema kwa sababu nampenda mke wangu, ndio tamu. Sasa Sheikh Ismail aliwapenda masharifu na masharifu wakampenda. Masharifu walikuwa wana majumba tele ndani ya mji huu, wakaona hapana, nyumba zote wakaziweka nyuma ya mgongo, wakamtanguliza Sheikh Ismail. Na naam, Sheikh Ismail akawachukua mabwana wale, kila la fahari na kila la pumbao akiwaekea. Alikuwa ana shamba upande wa Gongo la Mboto, Sheikh Ismail akiwatayarishia masharifu. Tena si masharifu tu, ikawa ni ule msemo mgeni aje na mwenye mji anufaike. Ikawa wanaalikwa na mashekhe, wa min dhimnihim Alhabib Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili, akialikwa na Sheikh Nuruddin akienda kitekeleza. Sheikh Ismail hakutosheka na hapo, akawa na shamba Anisa iliyoko Kigamboni Kisarawe tu, pia akawa amewekea jambo. Sheikh Ismail hakutosheka, akaweka kaida katika mfungo 7, wanapokuja mabwana kwenye maulidi ya Mzee Sururu Kigamboni, maulidi ni Jumamosi, basi Jumapili kuna chakula maalumu, na mimi nimehudhuria. Siwaambii namna kile chakula kinavyokuwa tamu. Mwenyezi Mungu ajalie Rabbi chakula hichi kisiondoke, kidumishwe, kwa sababu ni unsi. Ilikuwa akiweka firqa ikifanya mambo, akiweka mazuri haya, akiweka mazuri haya, watu wakipata faida. Sheikh Ismail ukila katika upande wa ufani ni fanani alokamilika. Mara nyingi sana akiniambia mimi, we ni fanani lakini usojijua. Kwa nini shekhe? Ah, we fanani lakini hujijui kwa sababu hutakujiendeleza. Lakini yeye alikuwa ni fanani na kila kitu chake akikihakimisha. Sheikh Ismail akaweza kuongoza idara mbalimbali na sehemu nyingi na vikundi vingi, lakini hakutosheka ndani ya nchi yake mpaka nje. Alikuwa aliweka kaida Mambrui siku za ziara, akipeleka fundi wa kufunga maspika haya maalumu, ili spika ziwe nzuri, ili mataa yawe mazuri, ili ile sehemu iwe haina tatizo. Na Ustadh Muhammad hili akalipokea na akamwombea Mungu sana. Sheikh Ismail ni mchango wa kila sehemu. Sheikh Ismail kila penye jambo la kheri ilikuwa utamuona yeye ni chumvi sehemu ile, humkosi. Amefanya mengi, ameamiliana na wengi, na walillahi alhamdu, kila aloamiliana naye alikuwa hakukosana naye, waliamiliana mpaka wakamaliza muamala wao kwa uzuri.
Lakini vile vile Sheikh Ismaili lao ingelikuwa masala ya tarika zinagongana, tarika zina vita ndani yake, basi ingelikuwa tarika ya Ali Baalawi na tarika ya Shadhilia tungegombana kumgombania Sheikh Ismaili, kwa sababu ukisema Sheikh Ismaili ni Shadhilia, naam ni Shadhilia, na ukisema ni Ali Baalawi ni Alawia, kwa sababu yeye amepata ushadhilia bibi yake Bibi Fatima binti Abdurabbi, huyo alikuwa ni bibi yake mzaa mamake Bi Halima. Huyo alikuwa ni khalifa wa kwanza wa Shadhilia katika huu mji. Sawa shekhe? Ahsante. Ndani ya mji huu. Kwa hiyo yeye upande wa Shadhilia yumo kabisa, na ndio maana kwenye wasia wake akasema mambo yake afanyiwe hapa Shadhilia. Lakini na upande wa Alawia ilikuwa ni mujahidi mkubwa, na akitoa gharama kubwa na akiandaa hili na hili kupeleka tarika ya Ali Baalawi. Aliwahi kutaka kumleta Ustadhi Shabihi aje hapa afundishe kwa sababu ya kupeleka tarika, akaleta. Baada ya kumaliza muda wake akamleta Said Saleh Al-Ahdal. Aliwahi kumleta Shaabani, ndio Ustadh Shaabani wa kutoka Uganda, lakini alisoma Ghana. Aliwahi kumleta hapa, aliwahi kufanya mambo mengi na mpaka akatuletea Ustadh Bahasan, na huyu hapa tunamshuhudia sasa. Amemleta kwa sababu ya kupeleka tarika mbele, kufanisha tarika. Alimchukua Ustadh Khaladi pale kwake Mkunguni alipokuwa akikaa, upande mzima wa nyumba yake akajibana, lakini kwa pale kwenye nyumba yake pasomeshwe Qur'ani na pafundishwe vijana tarika. Haya yote ya Rabbi, ikiwa aliyafanya kutaka radhi zako, basi ya Rabbi mwelee radhi, ya Rabbi msameh dhambi zake, ya Rabbi mnyanyue daraja zake, ya Rabbi wewe ndio ulioahidi kwamba mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Basi ya Rabbi mweke na hawa kwa sababu wewe umeahidi na yeye ametekeleza. Ya Rabbi wape subra wanawe. Ameacha watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na ameacha wajukuu saba, na saba wa kike na mmoja wa kiume. Ya Rabbi huyu mmoja wa kiume iwe ni kama ile haba, haba idha baraka almaula talga hubub, iwe ni haba, yeye ni mmoja lakini umbarikie ya Rabbi, arudishe kizazi cha Sheikh Ismaili kivie, kibariki, kiongezeke ya Rabbi. Ya Rabbi wakirimu watu wake, ya Rabbi wape subra familia yake, ya Rabbi yeye mwenyewe mtengezee kila alilokuwa ameliazimia kulifanya, Rabbi likamilike. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mimi nasema kama msemaji wa kwanza alivyosema, ilikuwa haki kuzungumza ni Said Muhammad Badawi kaka yangu, si yeye, ni Said Umar Bismeti ambao ni ammi yangu, lakini wote wameridhika nisimame mie na Said Muhammad hali yake ya kiafya ameniomba mimi, lakini si hodari, ila nimeziba mianya tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.